Fitina.
Fitina zipi? Ndio useme hizo fitina ni zipi?
Mechi hizo watu wanatembea. Kama wewe mdogo hujui, dabi watu wanatembea. Sisi Simba tunajifanya wazungu.
Kutembea kwenda wapi sasa?
Tueleweshe, unatembea unaenda wapi?
Tunajifanya watu wanahangaika dabi halali.
Tueleweshe.
Dabi watu halali, watu wanahangaika. Watu wanaleta propaganda.
Wanahangaika kufanya nini?
Wao haya masemi unavyoniuliza, marefa jana ametangazwa kina nani? Yule unamwona refa katikati ya Ragija, kazi yake kuinyonga Simba. Wale malezimeni wa pembeni, kazi yake kuinyonga Simba. Refari msaidizi sijui nani, kazi yake kuinyonga Simba. Ile kabineti ya Yanga imekandwa, wale marefa umeona wamekuja. Ndio kisikia kwenye uongozi umepambana ndio vile. Leo Yanga amekuja, mambo yao ashaseti yote, amekaa tu anakunywa juisi.
Kwa hiyo goli ilikuwa sio goli halali, ni goli la nje.
Wewe hujaona? Wewe hujaona? Wewe hujaona? Si offside ile.
La ushirikina lile.
Offside.
Offside.
Hiyo ni offside, wewe hujaona kabisa. Yaani kuna muda tuache kubishana na Yanga, hatuwawezi.
Hamwawezi kwenye kitu gani?
Narudia, mashabiki wa Simba, ndugu zangu, unapozidi kubishana na Yanga mwisho wa siku utaonekana chizi.
Si mmefanya usajili? Mmefanya usajili lakini.
Wewe unafungwaje na timu mara sita mfululizo? Unafungwaje na timu moja mara sita? Naamini hata na Mungu akicheza na Yanga mara sita afungwi mara sita.
Shida uongozi.
Uongozi wanashindwa kutengeneza kabineti ya roho mbaya kupambania dabi. Dabi hatukoi pambaniwe.
Kwa maana wanashindwa kufanya ushirikina.
Ah, sio ushirikina. Dabi inapambaniwa, ndio maana nimekupa tafsiri figisu.
Sasa kupambana vipi?
Wewe mwandishi unanielewa mimi? Nimekwambia Yanga amefanya figisu, wameletwa marefa wanaowataka wao.
Kwa hiyo na sisi mnataka na nyinyi mnataka mletee marefa.
Ah, fitina, watu wanataka wapambane fitina kabineti.
Mwape pesa au mfanye nini?
Hano fitina, neno fitina. Neno fitina unaelewa? Yanga kabineti yao inajua fitina au propaganda za mpira Tanzania. Yanga wanajua.
Kwa hiyo viongozi wenu wameshindwa kufanya kazi ile ambayo inafanywa na viongozi wa Yanga.
Kiko wapi? Mechi ya sita kama wanaweza kazi tungeshinda. Kiko wapi? Kiko wapi?
Huu ni uongozi mpya, lakini ule ambao mmeuamini.
Sawa ndio, kiko wapi? Uongozi mpya kitu gani? Kiko wapi?
Nini kifanyike?
Haya uongozi mpya tumefungwa. Haya viongozi wa Simba tumefungwa vipi? Tucheke au tulie? Tumefungwa hoja. Viongozi wa Simba tumefungwa sisi, tucheke tulie, tumlaumu nani? Hatuambieni ni viongozi.
Sasa uongozi na unakosa gani?
Tumlaumu nani? Nani sisi tumlaumu? Tumlaumu wachezaji? Tulaumu wachezaji?
Wachezaji mmeona wamecheza vizuri. Kwa hiyo uongozi ndio wenye shida.
Tumlaumu nani? Shida uongozi wanashindwa kuleta fitina. Dabi inataka fitina, au inataka roho mbaya. Wao unaona leo hii wamekuja marefa wote Yanga, wale marefa wote Yanga, wote Yanga. Faulo akicheza Yanga sio faulo. Faulo tukicheza Simba faulo. Goli la offside. Mtu kakatwa kwenye box kibu kule, sio penalty.
Lakini Mandala ameshaleta mpaka waamuzi kutoka nje na bado mambo yakawa sivyo.
Fitina tuwezi. Tuache Yanga, tuna fitina zao.
Kwa hiyo mnaleta nyinyi fitina wanafanya wao.
Yanga tushindane na nyinyi tena, hatutaki.
Kwa hiyo mcheze.
Hamwawezi.
Hatutaki.
Kwa mnakimbia.
Yanga ni bora. Hamwawezi lolote. Yanga ni bora.
Hatutaki kushindana na nyinyi. Sasa tutashindana nini sasa?
Mandala, hamtaki ama hamwawezi Yanga?
Hatutaki kushindana nao, wametuzidi fitina, hatuwawezi, hatutaki. Basi tuacheni.
Kwa hiyo kila mkicheza nao mko tayari.
Kwa hiyo kwa mpira mzuri hawajawazidi, wamewazidi mambo mengine ya.
Tuacheni. Hatutaki. Yanga hatutaki kushindana nao tena, tunawaacha. Mchezo wenyewe dunia yenu na sisi tuna dunia yetu. Basi.
Matumaini ya ligi hayapo tena.
Ligi ipo. Kwani ligi anacheza Yanga peke yake?
Ubingwa msimu ujao tunao.
Ligi ipo.
Lakini mshakuwa mateja mbele yao.
Hamna mateja, sisi hatutaki tushindane nao.
Sita mfululizo.
Sawa. Sawa. Waacha wamefurahi wao viongozi, wafurahini nyinyi, tumefungwa mara sita.
Viongozi hawajacheza, wanacheza ni wachezaji.
Kwani wanaotengeneza kabineti ya mechi nzima structure ni nani?
Wanaopewa mbinu za kwenda kupambana ni wachezaji.
Nisikilize mwandishi wangu, onyesha kitu kimoja. Ukichagua kiongozi wa timu umekuja kutafuta matokeo. Timu ikifungwa kiongozi unahusika 100% kama hujui. Usije ukasema mimi kiongozi sichezi. Wewe umechaguliwa kiongozi wa timu, sio kiongozi wa nchi. Nisikilize. Nisikilize. Kiongozi timu ikifungwa anahusika 100%.
Mmefanya mabadiliko ya uongozi juzi juzi, nataka kusema waliopo pia hawatoshi.
Na ndio maana nimekwambia kosa la uongozi, wanashindwa kutengeneza kabineti ya kuifunga Yanga.
Bado mapema usiwahukumu
Mapema tumefungwa mara sita.
kwamba waondoke waliotangazwa pia.
Sijasema waondoke, wanataka watengeneze kabineti ya kupambana na Yanga. Kabineti ya roho mbaya, watu wanaweza kupambana na Yanga.
Mandala Yanga amepona kichwani.
Ah, bwana.